Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa imetupilia mbali pendekezo la bunge la Seneti la kuweka mgao wa shilingi bilioni 415 kwa serikali za kaunti katika bajeti, ikisema taifa halina uwezo wa kifedha kutoa zaidi ya shilingi bilioni 391. Mwenyekiti wa kamati hiyo Ndindi Nyoro akisema iwapo wabunge watakubaliana na pendekezo la Seneti basi itawalazimu kupunguza bajeti ya hazina ya maeneo bunge. Baadhi ya wabunge wakiunga mkono kamati hiyo huku wengine wakiunga pendekezo la bunge la Seneti.
Considerations that are on the table. If we need to add the shareable revenue from 391 billion Kenya shillings, Honorable Speaker, the first proposal is that we slash the RMLF that is going to our counties by 10 billion shillings, Honorable Speaker. And that is the reason why the Budget and Appropriations Committee rejected the report, Honorable Speaker. Honorable Speaker, the second consideration for us to bridge the gap of the 24 billion is for us to slash NGCDF, Honorable Speaker, from the current proposed figure, Honorable Speaker, and we slash NGCDF by 10 billion Kenya shillings to go into the shareable revenue, Honorable Speaker. If the wisdom of this House is to agree with the Senate, then we'll have no choice than to slash Kenya shillings 10 billion at the RMLF to go to the shareable revenue, Honorable Speaker. And that is one of the reasons why the Budget and Appropriations Committee rejected. Honorable Speaker, secondly, if you are to agree with the current amendments by the Senate, we may have to slash Kenya shillings 10 billion from NGCDF to go to the shareable revenue.